Na huyu jamaa hapa msaidizi wa kisheria. Ilikuwa ni kama watu tu wanapinga kwamba wanaume kwa nini wanaume wanaenda kufungwa baada ya kuwapa mimba watoto wa kike ambao wako wadogo, umeelewa?
Sheria angalia.
Lakini sheria ina tafsiri fupi ambayo mimi huyu jamaa alinielezea afu nikapata kuelewa. Wanasema kwamba kijana yote ambaye yupo katika umri wa chini hadi miaka 20 kufikia ni kijana ambaye kikawaida hana utashi ulionao wewe.
Hana.
Hana utashi, yani wewe unakuwa umemrubuni na kumdanganya. Unakumbuka wakati tunasoma kuna watu
Kujua chanzo ni vyema zaidi kuliko kuanza kutibu. Yaani kwamba kabla haujajibu ule mtihani, nadhani anza kujua kwamba lile swali linaelekeza vipi, linataka vipi. Sasa mimi nafikiri katika mporomoko wa maadili ambao tulionao katika jamii zetu ndio ambao umetupelekea mpaka kufika hapa tulipofika, kuanza kuzungumza pia hii mada kutokana na mimba ambazo zimekuwa zimekuja bila sababu kwa mabinti wasiojifahamu. Nasema ni mabinti wasiojifahamu, lakini na kusudia ni kwamba kuna chanzo. Chanzo ni wazazi pia, wale walezi. Kwa hivyo ikiwa tutawalea watoto wetu malezi ya kiroho zaidi, wakajitambua, wakatambua wadhifa wao katika dunia hii, wadhifa wao katika taifa lao, mimi nafikiri tutaweza kutatua matatizo haya na pengine tusingefika hapa tulipofika. Kwa hivyo solution ni kuziba chanzo. Chanzo ni mporomoko wa maadili. Mimi nafikiri kwa hichi itakuwa ni vyema zaidi.
Kwisha kabisa.
Mimi nilikuwa.